Wapendwa watazamaji wa kipindi cha Robert TV, anayesema nanyi ni Bishop Robert, kanisa la Kanani Bible Church, na hii tuko hapa Dayton, Ohio, America. Kama unavyoona watu wanashuhudia wamepona, tunawapa muda wajicheki wamepona. Kwa kweli Yesu anaponya kwa viwango vingine kabisa. Bila shaka mnamuona huyu mama aliye mbele yetu hapa, anaitwa Nyirabihimana Martin, yuko Knoxville kule Tennessee State, America. Alikuja kwenye mkutano wa kwanza huko wa Kongo, anasema turu ya kwanza, wakati anapita kuelekea state zingine, tukaomba hapa Dayton, Ohio. Mama akatoa ushuhuda, bila shaka mlimuona. Na leo sasa yuko mbele yenu hapa, anazidi kuimprove, yani anazidi kuonyesha Yesu amefanya kitu kikubwa kwake ambacho kinamfanya endelee kuwa vizuri, namna ya kujisaidia, namna ya kula. Alikuwa mtu wa kulala, mtu wa kukata tamaa. Madaktari walishamwambia kwamba wewe ni mtu wa kufa, unasubiri kifo, huwezi kupona. Sasa ile tarehe waliyompa ya kufa imeshapita na mama anaendelea vizuri, yuko bie, yuko sawa sawa. Walimuita huko kwake kumpeleka kwenye vipimo vya kwanza, vya pili, wanajaribu kutazama ile kansa hawaioni, wanashangaa na wao pia, hii imekuwaje? Anawaambia ni Yesu ametenda haya. Sasa kwa kuwa yuko mbele yetu hapa, nikuulize Claudia, Amini Nyirabihimana, hebu niambie, tangu nitoke tumekuambia safari ya kwanza na sasa unajisikiaje? Unawezaje kuambia watu nini ambavyo unajisikia?
Sai kweli kwa kweli nashukuru Mungu sana, nashukuru Yesu wako. Yesu ambaye unaomba ni Yesu wa kweli, sio Yesu wa hivi hivi. Mie huyu nilikuwa mgonjwa wa sana, nilikuwa na magonjwa ya kansa, nilikuwa na kulia ndani ya chubi. Basi nikakuja kusikia kama kwa mtandao kuna Robert TV. Wakati nilimuona nikamfuatilia kunyumba, na wakati alifika huku Ohio ikanibidi nije kukutana naye. Wakati nikia kutana naye kwa hiyo akaniombea, wakati aliniombea nikarudi kunyumba. Wakati nirudi kunyumba, basi nyuma wa daktari wakaenda pima kutana kansa imeisha. Saa hii mimi ni mzima, sina shida lolote. Na nikirudia nyuma kidogo, wanganga wakawa wamesema sasa mimi niende kunyumba, niende subiri nife, niende ambia nilage watoto yangu, nilage familia yote kwamba mimi niko mtu wa kukufa. Lakini wakati nilipokutana na Askofu Robert aliponiombea, hakuna kitu kinye niombaka, hakuna kitu chochote ila tu kutumainia Mungu tu. Aliponiombea magonjwa ikaisha. Saa hii ninakula, ninakunywa, nilikuwa nasitumikisha kinywa. Saa hii niko natumikisha kinywa, ninakula, mimi nakula na ugali. Saa hii mimi ni mzima, sina shida lolote. Watu wenye angali nyuma, mwenye haaminie Yesu, aokoke aaminie Yesu, aandike Robert TV amfuatilie. Kwake kuna Yesu, ana Yesu usiyebadilika, Yesu uliye hai. Sije kama mimi naweza sema ni mimi huyu sasa ni mzima. Nina imani ya kama mwaka kesho nami nitaenda kwa kazi, niende tumika mkampani. Ili nami nitumikie Yesu kwenye ameniotosha. Juu nilikuwa mtu wa kukufa, nilikuwa nishakata tumaini. Na mimi najua kama nikukufa tu, watoto wangu mimi nawaona gini wadogo, watoto wanne. Sina chini na yule, sina mtu wa kunisaidia kuwachunga. Yesu yeye peke ndio mwenye ameniponesha. Na ndio maana napenda hii mwaka kesho kadiri niko nimepona, napenda hii mwaka kesho na mimi niende mkazi, mwezi ya kwanza ya pili nianze kazi. Na mimi nitumike nisaidie watoto wangu.
Amen, amen. Wow. Kuna maswali mengine kidogo hapa Nyirabihimana. Umeteseka kwa muda gani?
Nikizani hii magonjwa namaliza miaka 3 Amerika, nikiwa niko na hii magonjwa juu tangu nitoke Afrika nikiwa na mimba nilikuwa na magonjwa tu. Hii magonjwa inawezekana tangu nitoke Afrika nilikuwa nayo, ni juu ilikuwa haya vumbulikana, lakini kuanzia mwezi ya 9 mwaka yenyewe naisha 2023 ndio nilikuwa tabani sana. Tangu ile wakati nilikuwa siwezi weza lamka kwenye niko, nilikuwa kila kitu chote na siwezi fanya, na sahani siwezi isukula, kila kitu chote na nikubakilia tu kumateso, kuumia, kuumia, kuteseka. Wanganga wakanifanya operation, wakanitunza kwa kila jambo yote, lakini wakashindwa nao pia wakaniambia siku yetu tunafika tunashindwa, uende kumwingine uende kufa.
Okay. Sikiliza mpendwa mtazamaji wa Robert TV, mama huyu yuko hapa Dayton, ametoka all the way from Tennessee State. Na Mungu amemponya, anaendelea kumkarabati, anaendelea kumponya. Siku zamani Kabla ya maombi, usiku ulipokuwa unakucha, siku zake zilikuwa zinapungua. Nuru yake ilikuwa inashuka. Alikuwa na kama mtu anayechungulia kaburi. Lakini baada ya prayer, after prayer, baada ya maombi, sasa unamuona nuru yake kama unavyoiona, ana nuru angavu, anaelekea uzima, jua linachomoza, litawaka, litakuwa kamili kabisa. Yesu anaponya kabisa, anaondoa kila kilichopo. Leo unaona alichelewa kuja hapa kwenye shuhuda za kawaida. Kwa hiyo alichelewa kufika hapa, akafika late, na wakati mwingine kukawa na mezo ya hapa na pale, tukashindwa kumfanyia mahojiano na watu wengine. Lakini kwa leo kabla sijaondoka hapa Dayton, aliniomba akasema, baba, nilikuja kushuhudia, naomba na mimi mnipe nafasi ili niwaeleze watu kuwa Yesu. Sasa tukaona we have no choice isipokuwa tumpe nafasi azungumze kile alicho nacho, alichokibeba, labda kitakuokoa wewe, kitakuponya wewe, kitakuonyesha na wewe ulikuwepo hapa jana, utamuona tofauti ya huyu mtu kwamba ni tofauti na vile ulivyokuwa umemwacha. Yesu amebadilisha mambo kabisa katika jina la Yesu.
Amen.
Niambie Nyirabihimana, umetoa pesa kuombewa hapa?
Hapana, ni bure, hakuna hata, ni kuombewa tu, hakuna pesa, hakuna nini, hakuna ya kusema sasa ni mikeke, ni mikati, ni nini, hakuna tu, kuita Yesu tu.
Hakuna maji, hakuna mafuta.
Hakuna maji, hakuna mafuta, ni kuita Yesu tu. Yesu naye anatenda.
Haleluya, haleluya. Wow, jamani, Yesu anaponya. Maombezi ya kweli ni kwa jina la Yesu. Hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna matunda, hakuna takataka zingine zote au makorokoro mengine yote hamna. Mahali sahihi lazima uhakikishe kwamba watu wanaombea kwa jina la Yesu. Mungu anajitegemea peke yake, hahitaji visaidizi vya aina yoyote. Tangu mapema Yesu hakutumia makorokoro kama anavyotumika leo hapa hapa. Watu manabii uongo akina kiboko ya wachawi wamemaliza hela za watu Tanzania, wamehamia Kongo na kwenyewe kuwapiga huko huko, wajinga ndio waliwao. Ukiwa unalishika neno la Mungu utakimbia na kwenda kuteseka kwenye vitu hivyo. Utakwenda mahali sahihi. Biblia inasema tuombeane kabisa, inaruhusu maombi na inaruhusu uponyaji wa Yesu. Haukuwa na dawa, haukuwa wa hospitalini, ulikuwa ni yale yaliyoshindikana kibinadamu. Tulimwona Yesu akiponya watu. Ukisema mimi kanisa halina maombi kabisa, mimi nitakuwa nasali tu, umeenda kinyume na Biblia pia. Biblia inataka watu waombewe. Amina. Watu waombewe kwa jina la Yesu. Katika Yakobo anasema mtu wa kwenu hawezi awite wazee wa kanisa au wamuombe naye atapona. Anaposema tumpake mafuta ili apone, sio mafuta haya leo. Hayo mafuta yalitumika nyakati za nyuma ikiwasimika wafalme na kadhalika, lakini baada ya pale wakati wa Yesu hakuwa vitu ambavyo anavitumia tena, kwamba atatumia mafuta. Na mafuta hata kama yalikuwepo nyakati hizo, walikuwa wauzi, walikuwa wanapakwa tu, hawauzi. Sasa leo imekuwa biashara, watu wanaleta mafuta ya simba, mafuta ya paka, mafuta sio ya nani, wanafanya biashara kwenye kanisa la Mungu. Yesu alipokuja akakuta watu wanafanya biashara katika Yohana, aliwatimua wote kabisa. Akasema nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala, sio nyumba ya biashara. Kwa hiyo leo watu wamegeuza maombi kuwa kama mtaji wa umaskini wao. Kwa hiyo kila mtu anayetakiwa kuomba, kuna mafuta 1000, mafuta 2000, mpaka 500,000, mpaka 600,000, au manabii watapanga viwango vya ajabu sana. Na tunashangaa kwa nini ni watu wanaenda kabisa, anatoa hela, hana nyumba, hana kitu, anatoa hela. Akiokoka atoe hizo hela hatuzioni. Lakini huko kwa duniani huko anazipeleka zote. Apone anapeleka hela. Hapa akipona hata hela atoi. Ni mambo ya ajabu sana. Lakini ndio kwa sababu ni mambo ya Mungu hayo. Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Kama una chochote mhubiri wewe unayesema unaombea kwamba Mungu amenipa fimbo. Kuna mtu alisema mimi bwana Bishop Robert anaomba kwa jina la Yesu, kapewa kipawa hicho, yeye atumie hicho. Lakini mimi natumia vitu vyangu mimi pia. Mimi naweza kutumia mafuta, mimi nikatumia maji, kama Musa alivyotumia fimbo akapata walali kwa kutumia hilo neno la Musa alitumia fimbo. Ndio. Sasa kama ni mwanafunzi wa Biblia, kama ungekaa chini ukajifunza Biblia, Biblia inasema kila unabii wa Agano la Kale ulikuwa unamuhusu Yesu. Kila unabii unamuhusu Yesu. Yesu alipozaliwa akawepo, ule unabii ulikoma. Ndio maana Yesu akasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa hiyo unabii unatajwa katika maandiko ulikuwepo tangu wakati wa Musa mpaka wakati wa Yohana. Yohana alipokufa, biashara za unabii si vitu gani nimeonyeshwa viliishia hapo. Tunafuata neno. Amina. Wewe utakuwa unanisikia hapa kwa YouTube.
Na kwa hiyo nitumia nafasi hii kukufundisha kidogo katika ushuhuda huu ya kwamba Musa alisema alipewa ni fimbo atumie. Ile fimbo ilikuwa inamtabiri Yesu. Na ndio maana baada ya kuja hapo huyo Yesu hakupewa fimbo tena. Yeye ndiye fimbo. Tunaimba Yesu ni fimbo tembelea. Ina maana Yesu yeye ndiyo fimbo sasa hivi. Kwa hiyo hatuhitaji fimbo zingine za kuchonga porini, barabarani, kutoka kwa waganga wa kienyeji, kwa ukota mahali. No. Hatuhitaji chupa ya mafuta, hatuhitaji chochote. Yesu yeye ndio kila kitu. Yeye ndio mafuta. Yeye mafuta, Agano la Kale ikisema mafuta, ujue ni Roho Mtakatifu. Sio tena mafuta ya maji ya mzeituni, ya simba, hayana kazi tena. Chochote tunachokiona mafuta ni maombi. Agano Jipya likisema chakula, na nalikuwa na njaa msinilishe, inazungumza bali ya rohoni. Chakula ni neno la Mungu, sio tena viazi. Huwezi kuja na viazi ukasema ninalisha watu nitaenda mbinguni. Havina kazi tena. Chakula ni neno la Mungu linaitwa chakula. Likisema maji yaliyo hai ni Yesu, ni maombi. Likizungumza habari ya wafungwa, si wafungwa kwenye magereza, ni wafungwa wa kiroho ambao hawajaokoka, wamefungwa, wako dhambini, wako kwenye vifungo vya dini, wamefungwa. Kwa hiyo inazungumza yeye, inazungumza habari za vifungo vya rohoni, sio vile vya mwilini. Ikizungumza nalikuwa gerezani, hospitalini, wagonjwa ni watu wasiokoka, wanaitwa wagonjwa. Amina. Lakini sio mambo tena ya sijui magereza, kuna watu ni maskini, ni yatima. Hivyo vilikwisha tu baada ya Kristo kuja. Leo akisema vipofu, aseme vipofu barabarani, anazungumza vipofu wa kiroho, mtu yote ambaye hajui neno la Mungu, anaabudu sanamu, anahangaika na dini, anahangaika sijui Jehovah's Witness, sijui Sabato, sijui anahangaika, hao watu ni vipofu, hawajui neno la Mungu la kweli, wako kwenye sanamu, ni vipofu. Sasa hao watu wakiokoka, watu walioko kwenye dini, ukihubiri neno la Mungu wakaokoka, wanaitwa wameona. Akisema nimekuwa uchi mkanivika, sio mavazi haya ya suti na kaunda suti. Inazungumza habari ya mavazi ya kiroho. Biblia inasema katika Ufunuo kwamba heri leo ukanunue vazi lililo safi, na Yesu atakuwa vazi lililo safi, na utavikwa vazi la wokovu, linaitwa vazi la wokovu. Jeupe ndilo linalotambulikana mbinguni. Yesu hajui mavazi haya ya nguo yanayotengenezwa Marekani ama Afrika. Yeye tukisikia Biblia mavazi ni wokovu. Tukisikia kipofu ni wa kiroho ambaye yuko kwenye dini. Tukisikia uchi ni mtu ambaye hajaokoka, anaonekana hajavaa. Sasa Biblia inatambulikana kwa jinsi ya roho. Lakini yuko mtu nabii wa uongo anaweza kaja akakufunulia andiko hilo hilo akakwambia, unaona inabidi mlete chakula kanisani ili tumuone Yesu, kila mtu aje na miogo na viazi. Kwa kuwa uone wewe unaweza kuona Biblia inasema kweli viogo na viazi. Biblia inasema nalikuwa uchi mlete mavazi, lakini inamaanisha mavazi ya kiroho. Nalikuwa uchi mkanivika, inamaanisha mambo ya kiroho. Ukichukua nguo ukaenda kumvika homeless, atakupa asante, biashara imeishia hapo. Ukichukua nguo ukaenda kumvisha ombaomba mitaani, haitakusaidia chochote zaidi ya asante. Lakini ukimuokoa mtu, Yesu mwenyewe atakupa asante. Kwa hiyo leo tunazungumza mambo ya rohoni. Bwana akusaidie. Kile nilichozungumza, kama utaokota kitu well, kama utaokota, lakini Mungu atakupa muda utaokota siku nyingine. Nirudi kwako Nyirabihimana. Unayo furaha?
Nina furaha sana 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 ya mingi sana.
Naona nuru inaonekana sasa, unayo furaha.
Sasa naisha kuwa wabie, niko nakula.
Haleluya, haleluya.
Hakuna kinye ninakula, kinye napenda yote niko nakula kwa kinywa.
Haleluya, haleluya.
Nilikuwa nakulia kutubi, lakini sasa niko
Ninaona jana ulimaanisha kutoka huko uje utoe ushuhuda, shetani akakuletea mizengo mizengo.
yeah, wenyewe wataniona ku YouTube jana. Jana nilikuwa nitoka kumgeni na Knoxville Tennessee, na mimi nakuya sema nakuya shukuru Mungu. Shetani akajinua.
Lakini hatimaye sasa umemshinda, uko sawa sawa.
Lakini sasa hii shetani
Hebu simama tuone.
nilimshinda kupitia maombi ya Askofu Robert, aliniombea.
Hebu zunguka tuone. Tembea. Huyo jamani, mnamuona eh?
Sasa mimi ni mzima.
Ni mwingine kabisa. Huyo Nyirabihimana.
Yeah, sasa ni mzima.
Nyosha mikono yako, sema mimi am free.
Mimi ni mzima, hakuna shida yoyote.
Waangalie wale kule wanakuangalia, sema waambie mimi ni mzima.
Yeah, mimi ni mzima, hakuna shida yoyote.
Hebu kimbia tuone, kimbia unafuata kamera hii. Haleluya, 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 haleluya. Huyo, haya. Geuka njoo tena kwangu, kimbia. Huyo, haleluya. Yeye panda kabisa ngazi kwa spidi. Huyo. Kweli. Huyu ndo alisema atakufa. Anaishi ayasimulie matendo makuu ya Bwana. Amina.
Amen.
Wapendwa watazamaji wa Bishop Robert YouTube, andika Robert TV Tanzania. Kama uko Tanzania, Africa, East Africa and Central, nenda kingamuzi cha Azam, utatupata kwenye channel hapo ya Azam. Nenda Azam, nenda other channels, other channel pale, utafuta hapo kwenye channel za dini, Utaiona Robert TV, Robert Television. Angalia hapo utapata hiki ambacho kimejiri hapa Amerika. Hii ni Amerika, hapa ni Dayton, Ohio. Naam, kama sasa hivi namuona yuko sawa sawa. Sasa ninamwombea kwa jina la Yesu, Bwana Yesu ambariki. Tunaomba bure kama hivi. Nguvu ya Mungu haihitaji makorokoro, haihitaji mafuta, hakuna vitu vya kumwagia, hakuna pesa. Huyu ni maskini. Tena wewe uende tena kumtoa hela. Si unamuua kweli wewe mchungaji unayetaka hela? Unatumia umaskini wake kumaliza matatizo yako. Hii ni aibu. Wachungaji leo ni aibu. Wamekosa nguvu ya jina la Yesu, wanawaonea maskini na kuwanyang'anya vile ambavyo Mungu amewapa. Shetani anaiba afya, wewe unaiba hela zake. Bwana atusaidie. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, Yesu akupe uzima huu, aendelee kukamilisha kabisa kabisa. Hata YouTube yote iondolewe kabisa, uwe mtu wa kawaida, uende uombe kazi. Mwakani utakuja unaendesha mahali hapa. Mungu akupe yote manono ya Knoxville, maneno ya Dayton. Kile unaloliwaza Mungu alipe kibali. Shetani ashindwe, wachawi washindwe, kazi za giza zishindwe, mapepo yasipate nafasi kabisa.
Ashindwe, washindwe, washindwe. Amen.
Bwana akufunike, malaika akulinde katika jina la Yesu, akulinde wewe na familia yako yote, wanaokulani, wanaokubariki katika jina la Yesu.
Walaaniwe, wabarikiwe. Amen.
Amen.
Asante.
Wow, makofi na vigelegele. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Naam.
Kufika kule mbinguni.